Zipo sababu mbalimbali ambazo zinasababisha watoto kuishi mitaani ama kuishi katika maeneo ambayo sio rasmi, ambazo zinatajwa kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, lakini wenyewe pia yapo maelezo ambayo wanaeleza, ikiwemo wengine kukimbia nyumbani kwa sababu mbalimbali, lakini wengine pia kutokuwa na makazi rasmi kutokana na sababu tofauti. Tutazungumza kuhusiana na hayo, lakini vipi kuhusiana na jitihada ambazo zinafanyika kwa upande wa kuwasaidia watoto hawa? Tutafahamu hilo kuhusiana na yale ambayo yanafanyika, hasa mchango pia ambao maafisa ustawi wanao katika suala hili. Kwa hapa studioni tunaye Joyce Maketa ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka Ilala. Karibu sana.
Asante, asante.
Lakini kabla ya kuzungumza kuhusiana na mengi, mwenzetu David Wakarungi yeye ametembelea na kukusanya pia simulizi zao mbalimbali ambazo zinatofautiana hasa kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea wengi wao kuwepo mitaani katika maeneo mbalimbali ya miji na hata ikiwemo pia hapa Dar es Salaam. Atatueleza zaidi kuhusiana na simulizi hizo, alafu tutarejea hapa kuzungumza na Joyce.
Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa hakika huwa yanakusanya watoto wa mitaani katika viunga vyake mbalimbali. Na hapa ni katika makutano ya barabara za juu, yani Kijazi Interchange, na eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo ukija hapa utawakuta watoto wa mitaani wakiwa wamekaa pembezoni mwa barabara ama wakiwa wanaomba katika magari na vitu kama hivyo. Na hapa tumepata fursa adhimu ya kuzungumza nao, lakini tutahakikisha tunalinda utu wao, kwa maana hautoweza kuziona sura zao, ila utaweza kusikia sauti zao na kuona pengine nguo walizovaa na visogo vyao, kadhalika majina yao. Na hapa tusikie wao wanatueleza kwa nini wako mtaani na pengine wana matumaini gani na sababu ambazo zinawafanya pengine wasalie kuwa mtaani. Swala la umri wao linaibua maswali lukuki na majibu kiduchu, kwa sababu unajiuliza wakati ambao panapaswa kuwepo na mzazi au mlezi wa kutafakari mustakabali wao, lakini wakati huo wao ndo wanaamua siku yao iweje na ratiba yao ya siku iende vipi, kuanzia kuamka hadi kulala. Hamjambo watoto, wewe unaitwa nani?
Joshua Kelvin.
Joshua nani?
Joshua Kelvin Obama.
Joshua, una miaka mingapi?
13.
Una miaka 13. Uliingia mtaani ukiwa na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na miaka 12.
Ukiwa na miaka 12. Wewe una mwaka mmoja mtaani.
Ndio.
Wewe umetokea wapi?
Arusha.
Umetokea Arusha. Watoto wengi hapa wametokea Arusha. Arusha kuna nini?
Hamna, ni changamoto tu za kifamilia blaza.
Wewe ilikuwaje hadi ukatoka nyumbani?
Mimi nilikuwa nasomeshwa na baba yangu. Mama yangu ni mtu wa pombe. Sasa nilivyokuwa nasomeshwa na baba yangu, kuna kipindi nilipelekwa shule.
Umesema ni mtu wa pombe? Kwa maana ya
anakunywa pombe. Nilipopelekwa shule, nilivyorudi bodi, nilivyorudi saa likizo, mama nilirudi nilikuwa naye mavidonda. Mama akamwambia babangu, mwache mtoto, sitaki tena umpeleke popote, naweza nikamsomesha. Ndo mamangu akaniachaga hivyo hivyo, sijaenda shule tena. Nikaonaga sasa hata kukaa nyumbani siwezi kukaa, nikaondoka.
Ulikuwa unaishi Arusha sehemu gani?
Mimi Kisongo.
Na ulikuwa na baba na mama walikuwa wanaishi pamoja ama ilikuwaje?
Hapana. Baba alikuwa anaishi na mke mwingine na mama alikuwa anaishi kivyake.
Na kwa mama mlikuwa watoto wangapi?
Kwa mama tulikuwa niko na wadogo tuko sita.
Mko sita kwa mama. Na wewe ni mtoto wangapi?
Mimi mtoto wa 4.
Mtoto wa 4. Kwa hiyo kwa nini sasa uliondoka na wengine hawakuona haja ya kuondoka?
Hamna, sasa wale wengine si wana baba zao.
Wengine kumbe mpo sita ila kila mtu na baba yake. Au wewe kuna mtu kwa mama mlikuwa mnashare baba au wewe tu na baba yako?
Mmoja.
Mmoja. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa James.
James, una miaka mingapi?
15.
Umetokea wapi?
Natokea Iringa.
Kwa hiyo una miaka mingapi mtaani?
Huku tangu nije mtaani na miaka 3.
Una miaka 3. Kwa hiyo kumbe ulitoka kule ukiwa na miaka 10. Ilikuwaje ukatoka kule?
Mimi nilikuwa naishi na mama, mimi babangu sijawahi kumuona. Nilikuwa naishi na mama.
Baba yako hujawahi?
Sijawahi kumuona baba.
Ulikuwa unaishi na mama.
Sasa nilikuwa watoto wanne. Sasa ilikuwa maisha magumu. Mimi ni mtoto wa pili. Maisha yalikuwa na magumu.
Sasa nilikuwa na mwenzangu pale jirani, wote tulikuwa ni sawa tu hivyo hivyo, na yeye alikuwa anaishi na mama tu. Maisha ni magumu, tukashauriana bwana, da maisha mazuri, twende da tutapata kazi. Huko ni maisha mazuri, twende. Siku gari ya viazi nakuja da, na sisi tukaja nayo.
Waliwaona au mlipanda kwa siri?
Kwa siri tulipanda.
Mkapanda kwenye viazi au mkapandaje?
Yaani kule nyuma kwenye viazi kule amefunika, sisi tukafunua tukaingia. Huku tuliingia yani ni usiku sana, yani tuliingia usiku, tulishikia kule maeneo kule kama huku maeneo ya Mbagala kule tulishikia.
Na sasa nyie miaka 10 mlikuwa mnakuja kutafuta kazi gani?
Si kuja kutafuta kazi ya kuosha hata vyombo wanayopikia hii tulikuwa tunaosha. Tukawa naosha vyombo hapo tunaopikia hivi. Baadaye tukaanza kuona tukana ushauri wa mna hiyo kazi mbona mbaya, alafu napata hela kidogo. Katafuta na bosi mmoja akatokea kazi ya wipes, tukauza wipes, yani biashara kaisha tu. Kata
Okay. Sasa unavyosema nyumbani maisha magumu, maisha magumu, kulikuwa kuna chakula ama hamna nguo nzuri lakini chakula kipo, ama unamaanisha maisha magumu kivipi?
yani maisha magumu, kwa siku tunakula mara mbili. Hata nguo ninazovaa nini ni shida.
Mara mbili sio maisha magumu, kuna watu hawali kabisa. Eti James, ama kulikuwa kuna kingine zaidi?
Vipo yani maisha magumu, yani naishi wenyewe yani.
Huku unakula mara ngapi kwa siku?
Nakula mara mbili asubuhi na nikitoka na jioni.
Kwa hiyo bado ya maisha hayajabadilika ukilinganisha na nyumbani. Sasa hivi ukiweka maisha ya nyumbani na maisha ya huku mtaani, bora yapi? James, tuambie bora yapi?
Bora ya nyumbani.
Bora nyumbani. Wewe unawaza kurudi nyumbani?
Ndio naanza kurudi nyumbani.
Una nauli ya kurudi nyumbani unaifahamu? Lini sasa unapanga kurudi nyumbani?
Mimi nikija kupata nauli hela kubwa nitarudi nyumbani.
Nzuri.
Uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Safe.
Unaitwa?
Safe.
Saif.
Eh.
Saif nani?
Kabwe.
Kabwe. Wewe unatokea wapi?
Natokea Mwanza.
Unatokea Mwanza.
Eh.
Una muda gani hapa mtaani?
Hapa hivi kama vile na mwaka.
Una mwaka?
Eh.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Na 18.
Una miaka 18.
Eh.
Umeanza kuishi mtaani ukiwa na miaka mingapi?
Hapa eh. Ah, nikiwa kama na miaka 14 hivi.
Miaka 14.
Eh.
Nyumbani ilikuwa ni wapi hasa ulikotoka hadi kwenda mtaani?
Tulikuwa tunakaa Tabora.
Mlikuwa mnakaa
Tabora na bibi yangu.
sehemu gani?
Tabora.
Tabora. Kwa nini ukaondoka sasa?
Ah, nilikuwa najikuta tunaondoka nyumbani na kuja mtaani. Eh.
Nyumbani walikuwa wakali?
Eh. Eh, eh.
Kwa wanakupiga sana?
Shuleni tu ndio kwa sipendi.
Shule ndio ulikuwa upendi. Ila sasa kwa nini ukachagua kwenda mtaani? Kwa nini usinge uendi shule ila ukaambia nyumbani labda wakupeleke VETA au ufanye mambo mengine ya nyumbani? Kwa nini ukachagua kuja mtaani?
Ah, niliamua tu kuondoka. Niliamua.
Unajutia kuondoka?
Ah. Eh.
Unajutia?
Eh.
Unajutia katika nini?
Ah, kwa sababu huku mtaani kwanza unakutana na magonjwa tu yenyewe ambayo hata hayana idadi hata. Shangaa unaumwa umwa tu hata uelewi.
Nyumbani wanajua upo wapi?
Hamna.
Unaweza kukumbuka kurudi nyumbani?
Eh, naweza.
Unapanga kurudi lini?
Eh, natafuta hela hapa.
Na nauli ya kurudi nyumbani unajua?
Ndio.
Ni shilingi ngapi?
50,000 yenye nili. Yenye kitu.
Nyumbani ni Tabora sehemu gani?
Ah ah, Tabora kwa bibi yangu, ila mimi nyumbani ni Mwanza.
Nyumbani Mwanza sehemu gani?
Nata Mwembeni.
Nata.
Eh, makaburi ya Islamu.
Wazazi wote wapo?
Eh, wameachana.
Okay. Kwa hiyo wakati unaondoka nyumbani tayari walikuwa washaachana?
Eh.
Na wewe ulikuwa ukiishi upande gani, wa mama wa baba?
Kwa mama.
Kwa mama.
Ndio.
Na wakati unaacha shule ulikuwa darasa la ngapi?
La tatu.
Unadhani labda wazazi wasingeachana ukiwaza maisha yako sasa hivi kwa sababu umefikisha miaka 18? Nadhani wasingeachana ungebaki kuwa mtoto mwema na ungependa shule na pengine sasa hivi tusingekuwa tunakuona hapa Kijazi.
Kweli.
Eh?
Ndio.
Kwa nini?
Eh, sangekuwa yeye amepatana hapo sasa.
Eh? Sasa hapa unaishije maisha yako kila siku? Unapataje hela ya kula? Unaendeshaje maisha yako?
Hapa tukiamka tu tunaenda msingi mbio, tunakinga maji, tunakuja hapo hivi tunakuwa tunapiga wepa hapo tunatafuta hela.
Na mtoto aliyeko nyumbani ambaye anaweza kuja mtaani, unamwambia nini? Yaani ili ajue huku ni kuchungu kiasi gani, ama huku kuna raha ama ni vipi?
Tunawafunza tu asije huku hivi.
Kwa nini?
Uwe, huku na magonjwa yenyewe ambayo hayaeleweki yani. Washangaa tu unaumwa hata uelewi nini. Afu hauna hata hela.
Naona ndoto za kuwa nani hapo baadaye?
Nataka niwe dansa.
Unataka uwe dance?
Eh.
Unaweza kudance?
Eh.
Tupe kidogo, tupe.
Hapa uongo. Eh.
Haya, sawa, asante sana. Sababu za watoto kuwa mtaani zinatofautiana na muda ambao wanakuwa wamekaa mtaani unatofautiana nao. Lakini kwa huyu pengine kisa chake ni cha tofauti. Wewe unaitwa nani?
Alfa.
Alfa nani?
Isaac Nko.
Alfa?
Isaac Nko.
Alzaki Nko. Wewe una muda gani hapa mtaani?
Hapa mtaani na siku mbili.
Una siku mbili.
Maana nilikuja juzi toa jana. Yaani nimekaa jana na leo.
Wewe umetokea wapi? Umetokea wapi?
Nimetokea Moshi, nimekuja kuwatafuta wazazi huku Dar.
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 13.
Umesoma hadi la ngapi?
La saba nimefeli.
Pole. Na huko nyumbani ulikuwa unaishi na nani kama umekuja kuwatafuta wazazi hapa?
Nilikuwa naishi kwa bibi, bibi mzaa mama.
Sehemu gani Moshi?
Shatoka Moshi, pale Moshi mjini unaenda Bomang'ombe, shatoka Bomang'ombe unaacha barabara ya kwenda Kia na Arusha, unaenda Sanya Juu. Kwa Sanya Juu, ushatoka pale Sanya Juu unaenda Naibili huko Makiwaru. Huyo mtaa huko ndo nilikuwa nakaa huko kwa bibi.
Okay. Na bibi anaitwa nani?
Bibi yangu anaitwa Elia Kunda.
Kwa nini sasa bibi ulimuaga kwamba unakuja kutafuta wazazi wako huku ama ulitoroka?
Nilimwaga nikamwambia naomba nisaidie nauli niwafuate wazazi wangu, akaniambia hana nauli ya kunipandisha basi.
Una miaka mingapi?
16.
Wewe umekaa mtaani kwa muda gani?
Mimi hapa nimekaa mtaani kwa miaka 3.
Miaka mitatu. Wewe ulikuja mtaani kuna miaka 13. Wewe umetokea wapi?
Moshi.
Moshi. Kwa nini ukaja kuishi mtaani?
Hamna, mimi matatizo ya kifamilia ndo yaliyosababisha.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Yaani ugomvi wa wazazi unachangia na pamoja na matatizo ya kinyumbani, tuseme kwa mfano mazingira ya shule yalikuwa yanachangia kutokwenda shule. Nikafika mtaani naona wenzangu wanaenda shule, mimi nabaki nyumbani. Nikaona ngoja tunitafute sehemu ambayo nitaweza kukaa, ambayo nitaweza kupata msaada.
Nyie nyumbani mlikuwa watoto wangapi?
Nyumbani sisi tulikuwa watoto watano.
Watoto watano. Wewe ukiwa ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Wewe kulikuwa kuna wadogo zako wengine watatu. Wote mlitoka nyumbani kwa sababu ya ugomvi wa wazazi au wewe ndio uliondoka?
Mimi hapa na kakaangu ndo tuliondoka.
Kakako ambaye ni kaka wa kwanza. Yeye yuko wapi?
Yuko Mererani, Arusha.
Yuko Mererani. Yeye ana miaka mingapi kama unakumbuka?
Kama sasa hivi atakuwa na miaka kwenye 20.
Kwenye 20. Okay, na wazazi mliwahi kufahamu kwa nini wanagombana?
Hamna, wazazi kulikuwa kuna nyumbani kuna mali za baba. Mali za baba zile ndo zilikuwa zinasababisha wanagombana.
Ndio. Na sasa wewe ulikuwa darasa la ngapi wakati unaondoka nyumbani?
Form 1
Form 1. Kwa hiyo miaka mitatu ulianzia kuishi hapa Kijazi ama ulianzia kuishi wapi ndio ukaja hapa?
Mwenge.
Ulianzia kuishi Mwenge. Ulifikaje Dar es Salaam kutoka Kilimanjaro?
Nilipandia, nilizama ndani ya chini ya uvungu wa gari.
Chini ya ufungu wa gari, gari gani?
Na nilikidia.
Kidia. Walikuwa wanajua kwamba uko chini ya uvungu wa gari? Uliingiaje? Uliingiaje hadi ukazama chini?
Hamna, gari lilipaki stendi. Nilikuwa limepaki stendi usiku. Nilikuwa na marafiki zangu akaniambia unaweza kwenda Dar? Nikamwambia ndio. Wakaniambia twende tukapande gari, nikapanda.
Safari nzima hali ilikuwaje kule chini? Mko kwenye chassis.
Kule chini kuna shida japokuwa, lakini nilivumilia hivyo hivyo mpaka tukafika.
Ukiwa na miaka 13 unaweza kuvumilia hivyo? Au kujutia?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza nilijutia. Nikawa naambia mimi nataka kushuka. Ila akaniambia sijui vumilia ndo tunakaribia kufika.
Mlikuwa wangapi?
Watatu.
Watatu. Na bado wengine uko nao hapa au wako wapi?
Mwingine wako ule, mwingine ule pale aliovaa kibakashie, mwingine yuko Kariakoo.
Okay, na sasa maisha yakoje sasa ya miaka mitatu hapa?
Maisha magumu.
Maisha magumu. Hujamisi kurudi nyumbani?
Kwa sasa hivi mjomba, mimi nilikuwa nataka niende nikaendelee kutimiza kipaji changu cha engineer.
Cha uinjinia. Okay, sasa unatamani nyumbani waje wakuchukue?
Nyumbani? Mimi nyumbani akija kunichukua sawa.
Mzazi anaitwa nani ili akisikia huko ndugu jamaa na marafiki wamwambie aje akuchukue? Anaitwa nani?
Patrick.
Anaitwa
Patrick.
Patrick nani?
Masawe.
Patrick Masawe. Mlikuwa mnaishi Moshi sehemu gani hasa?
Soko la nanili, soko la nanili, soko la kama unataka kwenda mpaka Kenya ule. Kuna soko la Memoria.
Soko la Memorial. Okay. Na mpo wangapi hapa mkikusanyika? Kwa sababu unaona mpo wengi lakini sijui idadi yenu. Mpo wangapi?
Kama 30.
Mpo kama 30. Okay, na dogo ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Ramadhani Isa,
Ramadhani nani? Ramadhani Isa, wewe umetokea wapi?
umetokea Arusha?
Umetokea Arusha.
Ndio.
Una miaka mingapi?
18.
10 18.
18.
Umekaa mtaani kwa muda gani?
Huu ni mwaka wa pili nafikisha.
Huu mwaka wa pili. Ulitoka nyumbani ukiwa na miaka 16. Kwa nini ulitoka nyumbani?
Ni baba tu alikuwa ni mkorofi sana, hadi masomo yangu nilikuwa na feli kila siku shuleni.
Baba alikuwa mkorofi? Unamaanisha nini ukisema mkorofi?
Yaani baba alikuwa ananionea, yaani tuseme ananigombeza.
Lakini kuna wababa wanagombeza kwa nia njema tu, wanataka uwe mtoto mzuri, ufanikiwe hapo baadaye.
Ila kuna wengine sio kwa nia hizo. Wengine wanafanya makusudi tu.
Okay. Nyie mlikuwa watoto wangapi nyumbani?
Wako mimi na mdogo wangu.
Wewe ulikuwa wa kwanza au wa pili?
Mimi ndo wa kwanza, mdogo wangu wa pili.
Mdogo wako alikuwa wa kike wa kiume?
Wa kike, eh?
Ulifikaje Dar es Salaam kutokea Arusha?
Niliingia chini ya Cheses. Maana nilikosa nauli.
Chassis ya gari gani?
Kimotco.
Gari gani?
Kimotco.
Kimotco. Ulikuwa na wewe na nani?
Na marafiki zangu wengine watatu.
Wangapi?
Pamoja na mimi ni watatu.
Nani alitoa hilo wazo la kwamba mnaweza mkasafiri mwendo mrefu mkiwa chini ya gari?
Rafiki yangu mmoja, ila na mimi pia nishawahi safirige, ndo nikasema hamna shida, bora tuondoke wote.
Inakuwaje huko chini ya chassis?
Huko chini ya Cheses ni mbaya. Yaani kwanza vumbi lako, matope yako, kila kitu chako. Ukitoka pale, yaani unaonekana kama umetoka kufukiwa vile. Yaani kama umetoka kufukiwa, ukitoka watu wanakushangaa. Kuna muda mwingine watu wanapata ajali, wanakufa mazima. Ila sisi Mungu tu alitufikisha salama mpaka hapa. Na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko salama.
Mnajishikilia vipi sasa ili msidondoke, kwa sababu gari zinapiga kwenye mabamsi, zinakuwa na mwendo kasi?
Yaani pale unalala, yani hamna kujigeuza wala kufanyaje, ni ukilala ndo umelala hivyo hivyo. Hamna kujinyosha wala nini, na kujishikilia unajishikilia kwenye zile chuma za matairi mpaka hapo. Na ukifika huko mbele mbele unaweza kuta ni za moto, lazima uachie, na unaachia kwa tahadhari sana. Ikipita kwenye bamsi ukikosea kushikilia unadondoka, unakanyoga, unakufa.
Sasa mlikuwa mnaongea, labda mnakuwa mnapeana pole au mnapiga story, inakuwaje yani? Ama mnakuwa huko kimya unajisikilizia mwenyewe tu?
Hamna, tulikuwa tunapiga tu story, tunakunywa, tulikuwa tuna maji na mkate.
Mnacheka pia.
Ndio.
Sasa okay, ulipokuja Dar es Salaam maisha yamekuwaje sasa? Mbona bado uko mtaani? Kwa nini hujatafuta hiyo kazi ya garage?
Hiyo kazi nilikuwa naitafuta hadi kuna mfaza aliniambia atanipeleka garage, akanipa hadi namba, nikawa nampigia na namba inasema haipatikani mpaka leo hii. Na natafuta hata mtu mwingine ambaye ataweza kunisaidia nipeleke garage.
Na sasa hebu tuambie kwa sasa hujahamisi nyumbani
Nimemisi nyumbani.
na umemmisi baba?
Ndio.
Japo baba alikuwa mkali, mambo gani bado unayapenda kwa baba yako, kwamba hata ukiwa baba utapenda mambo fulani ya baba yako uwe nayo?
Babangu alikuwa ni mzuri tu muda fulani, ila kuna kipindi alikuwa anabadilika. Ndo nikamwaga niondoke. Ila mambo ambayo alikuwa anafanyia mazuri, alikuwa ananipa kila kitu nachotaka, madaftari, kalamu, kila kitu, nguo za shule. Ila baadaye mamangu alivyoondokaga akamuoa mama wa kambo, ndo mambo yakabadilika kabisa. Ndo nikawa naonewa saa hiyo, yani sipati vitu mahitaji ya shule. Kasema hapa ni kuondoka tu, bora niondoke. Ndo nikashauriana na marafiki zangu kutoka Arusha, ndo nikaja nao hadi huku kwa kupanda Cheses.
Hao marafiki zako bado wako hai hapa, mnaonana ama wako wapi?
Wako bado, ila wako huko wameenda kutafuta hela huko.
Hadi baba na mwanamke mwingine, mama aliondoka ama ilikuwaje?
Yaani waliachana, mama akaenda kwa ndugu zangu Upareni kule Same, baba akabaki Arusha akamuoa mama kambo mwingine.
Sasa unatamani kurudi nyumbani?
Ndio natamani kurudi nyumbani, ila paka wazazi wangu niwaombe msamaha kwamba sitarudia tena kufanya tendo hilo.
Mpaka wakuombe msamaha. Sasa watakuombaje msamaha na hawajui ulipo?
Ndio hivyo mpaka nirudi nyumbani.
Unapanga kurudi lini nyumbani? Unapanga kurudi lini nyumbani?
Siku yoyote ile mtu akinisaidia kunirudisha mimi nitarudi na akaniombee msamaha.
Watu wakiwaona hapa barabarani wanakuwa wanaona nyie ni watoto watukutu, hamfai, hamfanyiji. Ni kitu gani pengine wa jamii haijui kuhusu ninyi na mnatamani wakuelewe vipi na wakusaidie vipi?
Yaani sisi yaani ukitupa hata kazi yoyote ile sisi tunafanya. Kuna watu wengine wanatuona sisi ni kama uchafu vile, wanatudharau, wengine wanatumwagia maji. Ila sisi hatunaga hata shida. Sisi hata mkitupa kazi yoyote ile sisi tunafanya. Ili mradi tu tufanikiwe katika maisha haya.
Na una ndoto za kuwa nani hapo baadaye?
Na ndoto ya kuwa rubani.
Una ndoto ya kuwa rubani?
Ndio.
Okay, safi sana. Haya, asante sana Isa Ramadhan. Haya, shukrani sana Isa Ramadhan.
Sawa.
Simulizi, kila mtu simulizi ya kwake na namna alivyofika mtaani na kilichomsababisha kuwa mtaani na kinachomfanya aendelee kuwa mtaani. Lakini pengine kama watoto hao hawana majibu, ila jamii inawajibika kutafuta majibu na majawabu halisi kuhakikisha inatatua hili tatizo. Kutoka katika makutano ya barabara ya Kijazi hapa Ubungo, Kijazi Interchange. Mimi ni David Wakarungi, nirejeshe matangazo haya kwenu studio, huku tukiendelea kutafakari maisha ya watoto mtaani na kuchukua hatua.
Naam, ni David Wakarungi akizungumza na watoto hawa ambao wanaishi mitaani katika eneo la Ubungo hapa Dar es Salaam. Na kama ambavyo nilikujuza, tunaye hapa Joyce Maketa, afisa ustawi wa jamii Ilala. Na Joyce, tumesikia maelezo yao na kile ambacho wameeleza, lakini mnafanya pia tafiti, mnafanya kazi nao kwa karibu zaidi.
Ndio. Ndio.
Ni zipi hasa sababu za wengi wao kuwepo katika maeneo ya miji?
Sawa, asante. Kwanza watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani wamekuwa na makundi tofauti tofauti. Kuna makundi yasiyopungua makundi 6, 7 mpaka 8 ambayo watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Katika makundi haya kuna watoto wale ambao wanaishi mtaani wakiwa wameletwa na wazazi wao. Yaani ameletwa na mtu mzima, mlezi au mzazi au mtu yoyote. Lakini kuna makundi mengine ni yale makundi ya watoto ambao wameishi katika jamii na wakapitia changamoto mbalimbali ambazo nitazieleza hizo sababu. Hawa pia wamekuwa wakija. Lakini kuna wengine wamekuja kwa sababu za kwao wenyewe, kwamba wamekinzana na sheria. Kuna watoto ambao wanafanya makosa kwenye jamii na kujiona waondoke. Lakini nije kwenye sababu hizi sasa za watoto ambao wanatoka kwenye jamii wanazoishi. Watoto wanatoka kwenye jamii zinazoishi ni wengi ambao wanaingia mtaani ni wale ambao wanatoka katika familia zenye mazingira magumu, yani kwenye familia duni ambazo mtoto anashindwa kukidhi mahitaji yake ya msingi. Lakini pia kuna watoto ambao wametoka katika familia ambazo zina migogoro, yani baba au mama wana migogoro mpaka imefikia hatua hawana muda wa kumwangalia mtoto, na mwisho wa siku mtoto anaingia kwenye tabia zisizokuwa rafiki. Lakini pia kwa watoto wale ambao wamezaliwa nje, tunasema wamezaliwa nje ya ndoa, labda baba alimpa ujauzito mama yake na akashindwa kuwa mlezi bora, inamfanya pia mtoto kuondoka, kukua katika malezi magumu na mwisho wa siku kuondoka kwa sababu anakosa mahitaji ya msingi. Wakati mwingine mama naye anamtelekeza, anaweza kumwacha na bibi na ndugu, akaenda kutafuta maisha mengine.
Kwa hiyo watoto wa namna hii ni pia ni makundi ambayo watoto ambao wamekosa usimamizi mzuri, wamekosa malezi bora kutoka kwa hao ambao wanawalea. Inawezekana labda ameachwa, lakini mtu ambaye amebaki naye pale pia ameshindwa kumsimamia. Kwa hiyo ni watoto ambao tunasema kiujumla wana changamoto za malezi katika ukuaji wao. Kwa sababu tunajua mtoto anapozaliwa anahitaji usimamizi kuanzia kuzaliwa kwa mahitaji ya msingi, lakini pia ulinzi, usalama na malezi, lakini pia kumwangalia maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo pale anapokosa mtu wa kumwangalia maendeleo yake, ni rahisi mtoto kuondoka. Lakini wengine ni wale ambao wanakutana na tabia zisizokuwa rafiki kwa makundilika. Na hata ambao tunajaribu kuwaona hapo wametaja sababu za familia, zinaweza zikawa ni sababu za familia, lakini pia wakikutana na kundilika ambalo linawafundisha au linashare nao tabia zisizokuwa rafiki, ni rahisi kuondoka. Kwa sababu baba yake kuto kumjali au mama kuto kumjali, wako ambao wanaweza wakawa wakavumilia. Lakini akiwa na maadili, amelelewa, amekuzwa vizuri, amefundishwa vitu visivyokuwa vizuri, vitu vibaya, vitu ambavyo ni vibaya, ana maadili ya kidini, anajua, ana hofu ya Mungu, sio rahisi. Lakini mtoto ambaye sasa hakupata nafasi ya kupitishwa huko, ni rahisi kuingia kwenye peer group.
Yeah.
Kama chakula hamna nyumbani, au mama wa kambo ananitesa, au baba hatoi matunzo, anaingia kwenye ile peer group. Yeah, peer group inamfundisha mpaka inamfundisha namna ya mbinu za kutoroka. Si umeona? Hizo mbinu ni watoto ambao wamekuwa experienced mtaani.
Na tumewasikia Joyce, ninyi pia kama maafisa ustawi huwa mnawasaidia.
Ndio.
Wapo ambao wana utayari wa kusaidiwa na wapo ambao bado hawaonyeshi ule utayari.
Ndio.
Mfano wa kurejeshwa nyumbani kwao. Sababu hasa ni zipi?
Ya, sasa katika makundi niliyoyataja, nimetaja kuna kundi la kwanza nimesema ni wale wanaoletwa. Wale wamekuwa ni rahisi sana kuwaondoa. Kwa sababu kwanza hawana uzoefu na maisha hayo, wana uzoefu wa kulala tu, lakini sio akili yao imewaleta kuja, wameletwa na mtu. Wale sio kazi. Tumekuwa tukiwaondoa, na nafikiri ukipata kumbukumbu kwa miaka michache iliyopita kuanzia 2018 19, zamani kulikuwa kuna watoto wengi unaona kwenye madirisha ya magari wakiwa na mama zao. Wale ndio hilo kundi ambalo limeletwa. Kwa hiyo lile tumeweza kulisaidia kuondoka kwa sababu kuna mifumo ambayo tumeiweka ya kusaidia kuondoka. Kwa hiyo wale tumewarejesha kwenye makwao. Lakini hawa wengine ambao wanakuja wenyewe kama ambao tumewaona wengi, unakuta anaongea vile, lakini ukimfanyia unasihi wa kumsaidia shida yake, ukampa hata chaguo la kwamba ungetamani kwenda kwenye makao za watoto ili kusudi upate hiyo elimu ambayo unaitaka, ama unatamani kurudishwa kwa wazazi, anaweza vyote akavikataa. Nini sababu?
Akataka kuendelea kubaki mtaani.
Ataki. Nini sababu? Amezoea maisha ya kule, lakini pia alikuja akiwa na yeye mwenyewe na dhamira ya kuja huku akiwa na sababu zake. Mwingine anakuambia mimi nakuja nataka niwe mwimbaji, nataka kuwa mwimbaji, nataka kuwa mtu fulani. Yani ndio akili imemleta huku, iwe rahisi yeye kuwa hivyo. Lakini sio nimekuja kwa sababu natafuta maisha. Umeona? Ndio maana unamuona yule ameulizwa kwamba kwa sasa hivi sasa tofauti iko wapi? Ulikula mara mbili kule, hapa unakula mara mbili. Unaona sababu haipo. Ni kwa sababu anakuwa na kitu anachokitaka. Kwa hiyo akishazoea mazingira ya kuishi mtaani, anakuwa hataki kuondoka.
Sasa.
Ya, kwa sababu ya ule urahisi wa maisha anayoishi ya kujiamulia, amekuwa huru. Yeah.
Tunafahamu kwamba hawa watoto hasa ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wanatakiwa kusimamiwa.
Ndio.
Kama wazazi wao imeshindikana kuwasimamia, jamii na hata ustawi wa jamii mnawajibika kuwasimamia.
Ndio.
Kwa nini bado mnawaacha wakae mtaani?
Ya, nirejee tena. Yaani hao unaowaona ni wale ambao unakuta hata wamekutana na wataalamu lakini wamekataa. Ni wale ambao huwezi kumchukua ukamkamata kijana wa miaka 17 kwa nguvu ukampakiza kwenye gari. Kuna taratibu. Tuna mfumo ambao tunasema ni wa kuunganisha familia. Kuunganisha mtoto na familia yake, kumrudisha kule alikokuwa. Ule mfumo unataka kwanza unasihi kwa mtoto. Na wengi wanapitishwa kwenye unasihi na mwisho wa siku wanaelewa na kukubali na wanarudishwa. Kwa wale ambao unawakuta bado wapo ni wachache kati ya wengi. Nafikiri nimekutolea mfano kwamba kwa miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tunawaona wengi sana. Lakini idadi unayoiona kwa sasa ni pungufu, sio kiasi ambacho kilikuwa. Yaani hapo kuna kazi kubwa sana imefanyika ya kuondoa watoto.
Lakini tunafahamu kwamba sheria ya mtoto bado haimpi nguvu mtoto kuamua kuhusu hatima yake akiwa katika umri wa utoto.
Ndio.
Na ndio maana kuna vitu ambavyo wewe ukivifanya kwa mtoto hata kama ameridhia bado unakuwa Wewe unafungwa.
umefungwa.
Sasa kwa nini msitumie sheria hiyo
kuwasaidia hawa watoto, sio kwa maana ya kwenda kuwakamata kwa nguvu, lakini pia mazingira wanaokaa sio mazingira ambayo ni salama kwao, lakini pia sio mazingira ambayo yanaruhusiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu. Kwa mfano kukaa au kulala chini ya daraja ni kitu ambacho hata kama wao hawataki kutoka pale, obvious lazima itatumika nguvu ya ziada kwenda kuwatoa pale. Kwa nini haitumiki?
Inatumika kwenye upande wa namna ya kuondoa. Hata unapoona kwenye jiji la Dar es Salaam kule mjini Posta, walikuwa zamani wanalala kwenye mitaa, wanalala kwenye vituo vya basi. Ukienda saizi hamna. Hii ni namna ya udhibiti ambao tumeweka. Tunashirikiana kabisa vizuri na jeshi la polisi katika kuwahudumia hawa watoto, kwa sababu kwanza tunaangalia kwenye sheria ya mtoto ina kifungu ambacho kimemwelekeza mkurugenzi wa halmashauri kwamba mtoto yote atakayeonekana kwenye mazingira ya mjini basi mkurugenzi husika ni mtoto wake. Kwa hiyo kuna kifungu kinamtaka aweze kumsimamia. Ndio maana unaona tunafanya hivyo vitu kwa sababu tunatakiwa kumpa ulinzi na usalama na kumrejesha alikotoka. Lakini pale tunapoona sasa hawa watoto kuna wengine wanakuwa hawataki kusikia au hawataki kufanya nini, huwa tunafanya ushirikiano na jeshi la polisi. Na pale ambapo tunawapata wale watoto sasa kwa kutumia at least nguvu, na sisi tukiwa pia na tunakuwa huwa tunatumia hawa askari wetu wa jiji. Tunakuwa tunapita nao kwenye baadhi ya maeneo na kuwachukua wale watoto, lakini tukiwa na ulinzi, polisi wakiwa ni kwenye escort ya kuangalia usalama. Kwa hiyo tukishawachukua wale watoto huwa tunawachuja. Sawa, tunaangalia wale ambao wamekubali, tunaangalia wale ambao wamekataa na tunaendelea kuongea nao. Na mwisho wa siku huwa tunawapeleka kwenye makao za watoto. Sasa kwenye makao za watoto inawataka mpaka mwisho wa miaka 17. Kuanzia miaka 18 na kuendelea ni mtu mzima. Sasa mara nyingi wale tumekuwa tukiongea nao pia. Na hii imesaidia, ndio maana nimesema at least sasa hivi kwa sisi tunavyoiangalia jiji la Dar es Salaam kwa tunavyoliona wamepungua kwa sababu ya hiyo nguvu ambayo tunaitumia. Na ukienda kwenye eneo la sheria hiyo ya mtoto, imempa nafasi mtoto kutoa uhuru wake, lakini bado imetupa sisi nafasi kuangalia mtoto aliye kwenye mazingira hatarishi, kumuondoa kwa nguvu. Kama anafanyiwa ukatili, basi mtoe kwenye nyumba ya ukatili. Na ndicho tunachokifanya.
Sasa kwa hivyo mna mpango gani kwa hao ambao wamebaki sasa, kwa sababu mazingira hayo ambayo wapo ni hatarishi vile vile?
Ya, kwa hawa ambao bado wamebaki ni bado mazoezi yanaendelea. Na hata ukiangalia kwenye maeneo ya pale darajani, mazoezi ya kuondoa bado yanaendelea.
Mazoezi ya nini?
Na ukiangalia pale darajani wana muda ambao huwa wanategea. Kuna muda wanategea kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna ufuatiliaji ambao unafanyika. Na hii iko katika mradi. Tuna mradi kabisa wa kitaifa ambao unasimamiwa kwa Dar es Salaam, unasimamiwa na shirika linaloitwa Red Children, lakini pia na shirika linaloitwa SOS Tanzania. Hao ni mashirika makubwa mawili ambayo yanatusapoti sisi kuhakikisha tunawahudumia hao watoto na kuwawekea centers, maana wana vituo kabisa ambavyo huwa wanatakiwa waende kwa ajili ya kuendelea kupata unasihi na kuwasaidia hata kwa fund. Wanatusaidia namna ya kuwarejesha kwenye hizo familia zao. Kwa hiyo hata ninavyozungumza kwamba asilimia kubwa ya watoto ambao walikuwa pale darajani imepungua, ingawaje ndo tunaenda nayo taratibu, yani kwa kasi. Na ukumbuke hawa watoto wako ambao wameingia kwenye tabia zisizokuwa rafiki. Kuna watoto wanatumia vitu vyenye ncha kali, kuna watoto wanatumia vileo. Kwa hiyo hata namna ya kuwahudumia, ndio maana nimesema tunashirikiana pia na wenzetu katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa watoto. Yeah.
Naam, swala endelevu hilo ambalo mnalifanya, lakini ni zipi hasa changamoto ambazo mnapitia katika usaidizi huo ambazo zinakwamisha kumaliza kabisa changamoto hii?
Ndio. Yeah. Changamoto ambazo tunazipitia, ya kwanza ni changamoto ambayo inahusisha kule ambako watoto wanakwenda. Kwa sababu kabla mtoto hajarejeshwa kwao, tumekuwa tukishirikiana maafisa Tanzania nzima. Kwa mtoto akitoka Mwanza, nitahakikisha nafuatilia mpaka mtaa anaotoka na tunaweza kujua kule alikokwenda, alikotoka. Sasa kabla hatujamrejesha, tunatakiwa tujue namna kule aliko. Unakuta mazingira unakomrejeshea alikuwa ameshachokwa. Ameshachokwa na zile familia kwa zile tabia alizofanya na mambo aliyofanya. Kwa hiyo hapo ndo ugumu unatukuaga mkubwa. Lakini pia ni pale ambapo watoto hawana utayari. Hili imekuwa likitumiza na sana pale ambapo umekuwa na mtoto lakini hayuko tayari kuondoka, hayuko tayari kubadilika, na wakati mwingine wanakupata story ya uongo mpaka uweze kutumia muda mrefu uweze kupata historia ya ukweli. Kwa mara ya kwanza pap ukikutana naye hakupi historia ya ukweli kwa sababu utamrudisha ambako yeye hataki kwenda. Kwa hiyo inabidi itumie muda. Kwa hiyo mara nyingine tunawapeleka kwenye makao, anakaa kule labda mwezi mmoja, miwili, mitatu, huku ukiendelea kumfuatilia na watu wa makao pia wakiendelea kuwahudumia, mwisho anakuja na kuambia ukweli.
Kwa hiyo hiyo ndio inatupa ugumu, lakini kama ingekuwa tunaweza kuwapata na wakasema kwamba mimi naishi mazingira magumu na tukawaahidi kuwarudisha na wakawa chini ya usimamizi, inasaidia. Na mfano hawa wanaorudishwa na mashirika haya yamekuwa kisapoti. Yaani kama kuna changamoto fulani ya huduma fulani wamekuwa wakisaidia kule ambako wameenda. Lakini kwa hiyo hayo ndio changamoto kubwa tunaoipata, na pia wakati mwingine wakati wa kumpata inahitaji wakati mwingine kuwa na mfano kama usafiri. Huwezi kumkamata uende kumpata mara moja akiwa peke yake. Sawa, wanaweza kuwa wako wengi au ukiwa mmoja pale mmoja eneo lingine. Kwa hiyo hiyo ndio inatufanya tuwe na mfumo mmoja wa kupanga at least nani, kama tunasema kama tunapanga kama nyakati kwamba tutafanya labda wakati huu, tutafanya wakati huu. Na pia wakati mwingine unaweza ukafanya kwa Ubungo wakafanya, mfano manispaa Ubungo wakafanya, watoto wakishaona kuna kufuatiliwa wanakimbilia Ilala. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni changamoto.
Wanahama eneo lingine. Naam, Joyce, tunakushukuru, asante sana.
Yeah.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante, nashukuru.
Ni Joyce Maketa, afisa ustawi wa jamii Ilala. Na awali tulimsikia mwenzetu David Wakarungi akiwa anazungumza na watoto wanaoishi mitaani katika daraja la Kijazi eneo hilo hapo awali. Tunakamilisha hivi kwa sasa.